Wawache tu kwa jina la baraka, ili mnapoenda kule nyumbani, Mungu wa amani azidi kutawala imani na mioyo yenu. Haleluya. Twende kwa Yesu, mimi nawe tuijue ndiyo oni na mwenyewe Bwana asema njoo, njoo na furaha tutaiona, aiona mioyo itaiona, aiona mioyo ikitakata sana sana kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa wangojea ni leo yupo, leo yupo. Sikiza sana asemapo, asemapo huruma zake zikuitapo, zikuitapo, ewe kijana njoo, njoo na furaha tutaiona, taiona ikitakata sana sana kwake Mwokozi kuonana, kuonana na milele tuka wangojea ni leo yupo, leo yupo. Sikiza sana asemapo, asemapo huruma zake zikuitapo, zikuitapo, wewe kijana njoo, njoo na furaha tutaiona, taiona ikitakata sana sana kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele. Ufalme wa mbinguni.
Amen.
Haya yote yanapotendeka ni kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Hatuna ajenda nyingine kama kanisa la Kristo. Hatuna ajenda nyingine ndani ya ADC. Hatuna uganga mwingine ambayo ninaweza sema ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, nitakuletea hii uganga ndio uweze kwenda kwa ufalme wa Mungu, bali ufalme wa neno la Mungu unafananishwa na hii mbegu ndogo. Ukiwa na Biblia, angalia kitabu cha Marko sura ya 4 mstari ni wa 30. Mmoja tu huo unatosha mimi kwa kazi ya leo. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na mbegu. Mbegu, unajua mbegu? Mbegu Biblia inaitaja kama mbegu ya haradali. Emo kambegu, haradali ni kambegu kadogo, na sana sana mbegu hii ya haradali hazipatikani Kenya sana, lakini ukienda Israeli kwa barabara tu, kwa kila mahali unakuta hiyo ndio miti imetawala kabisa kila mahali. Siku nyingine nimejaribu kubeba hiyo mbegu nikakuja nayo Kenya, haikumea. Ni kambegu kadogo kafana boro. Eh? Wama ni mbegu hiyo boro. Hiyo moja kadogo. Yesu akasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na hiyo kambegu. Kambegu kadogo kaajabu. Kambegu ambako ukikapanda lazima ukanyunyizie maji, ukabembeleze kabisa, ndipo kaweze kumea. Kambegu kadogo. Biblia inakataja kama kambegu kaliko ka nguvu zaidi, kanafananishwa na ufalme wa mbinguni. Yesu alikusudia kusema nini? Ya kwamba vitu vidogo vidogo vina sauti.
Amen. Amen.
Vitu vidogo vidogo vina sauti. Bwana asifiwe.
Amina.
Vile wewe unavyojitazama kama mtu mdogo, unayo sauti. Katika hiyo udogo yako unayo nini?
Sauti.
Na sauti ni ya Mungu.
Amen.
Mbegu hii ndogo ya haradali, Biblia inaeleza ya kwamba mbegu hii kumea lazima ipaliliwe na ilindwe vizuri. Hata siku wakati nimepanda mti hapa nimeambia pastor, mti hii, pastor, chunga hii mti yangu isikufe. Kambegu wako usipokachunga vizuri hakamei, lakini kakimea kanamea mpaka inakuwa mti mkubwa ambako hata mandege ya angani inajenga ndani nyumba yao ama viota vyao, hata watu wanaitumia kama kivuli na unatumika katika mambo mengine mengi. Mti huo tu, hiyo mbegu moja ya haradali inatajwa kama ni mti ulio wa utakatifu. Sababu gani? Inafananishwa na ufalme
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua katika ulimwengu kuna watu wakubwa na wadogo, lakini mbele za Mungu watu wote ni sawa. Wewe ndio unayejua huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo, lakini kwa Mungu zote sawa. Mawazo ya wanadamu tu ndio inajua kubagua, na unajua hiyo ni ubaguzi. Mbele ya Mungu hakuna maskini, hakuna na tajiri, sababu ufalme huu wa mbinguni umelinganishwa na hiyo mbegu. Wewe unaweza ukaipanda imee, nami naweza nikaipanda imee, na sote tunaweza tukaipanda imee. Katika ule udogo wa hiyo mbegu, neno linasema utukufu wa Mungu unaweza ukaonekana. Uvumilivu ulio nao. Tazama kanisa hili mahali limetoka, katika watu wadogo wadogo, wakina Chabuga, watu hata hawakuenda shule. Sasa hivi unaona ma headmasters wamekaa hapa nyuma yangu.
Amen.
Kwa nini? Na hiyo kambegu kadogo kamezalisha ma headmasters wako hapa.
Amen.
Ma accountant wako hapa.
Amen.
Ma principals wako hapa.
Amen.
Kwa hiyo kambegu kadogo. Kazi ya Mungu haiwezi kadharauliwa.
Amen.
Isaac ilianzishwa school kwa misingi midogo zaidi, kwa ile kambegu kadogo kamezalisha sasa ni primary school yenye ina watoto karibu 300. Mpaka serikali imetutumia Madam Roslyn. Madam amesoma ako na degree 2. Ile miaka kalikuwa kama tope kidogo, mbona Madam Roslyn hakukuja? Serikali ilijua hapa hakuna shule. Lakini katika kale kambegu kadogo kamepaliliwa na wale waanzilishi, kamepaliliwa, kamepaliliwa, kamezaa shule inaitwa Isaac Primary School. Kale kambegu
kadogo. Amen.
Wewe kwa nini unajidharau?